Yeye ajaye wala hatakawia, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Ulikuwa umepata au ulikuwa hujapata? Jamani, nafundisha. Haleluya. Nafundisha. Ulikuwa hujapata bado? Bado kitambo kidogo. Anasema yeye ajaye atakuja.
Amen.
Ule mstari wa 38 anasema, lakini mwenye haki, mwenye haki, mwenye haki. Sikiliza dada, mama, baba, toka kwenye nafasi ya kwanza ya kuitwa huyu ameokoka, ingia kwenye nafasi ya kuitwa mwenye haki mbele za Mungu. Mwenye haki ni mtu aliyepita kiwango cha kuitwa mlokole, yani mlokole tu kama mtu aliyeokoka tu wa kawaida. Pita hapo, pita hapo, uingie kwenye haki. Maana yake Bwana anasema sio anayeokoka tu, anasema lazima awe na sifa ya kuitwa mwenye haki. Ana uwezo wa kuishi kwenye imani hii ya Shalom, kwenye imani hii ambayo tunaisema. Imani hii lazima ukubali kutoka kwenye utoto mchanga. Kule mimi ni mtoto wa kiroho. Leo semina hii kutoe hapo, anza kusimama kwa miguu. Amini Mungu naye, amini anaponya, amini atapigana, amini anaweza, amini mwaminifu. Lazima uishi kwa imani. Haleluya, haleluya. Amini, amini kwamba wewe umemwamini Yesu. Na ulipomwamini Yesu umeamini yeye aliye na uwezo wa aina zote. Acha kusitasita hapo unaposimama. Usijiulize maswali ya kufeli. Hebu piga konde moyo, mwamini Yesu anaweza. Tumemwona kwamba anaweza, na neno linasema mwenye imani ni yule mwenye haki, anatakiwa aishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Anasema na akisitasita, huyo mwenye haki kama ataanza kusitasita, moyo wa Mungu hauna furaha naye. Moyo wake hauna furaha naye. Amen. Hauna furaha naye. Imani, unapokuwa kwenye ibada.